Watu wengi wanaoishi mjini huwa wanaona ya kwamba wao wameshafanikiwa, lakini pia usisahau watu wengi wanaoishi katika sehemu zenye utulivu, shamba, sehemu ambazo zimetulia, wamebarikiwa. Huu ni mti wa mkunazi. Nakwambia, tembea Nyali, tembea Jomvu, tembea Likoni, watu wanaishi katika hizo town. Ni ngumu sana kuweza kupata mti kama huu kwa wakati huu, lakini nataka nikuoneshe ya kwamba, angalia baraka za watu wa shamba. Shukrani bwana, naona hizi ni kunazi ambazo kule mjini zinauzwa masokoni na usitambua 4 10. Wengine wanajua kwa jina ya kunazi, wengine madeku. I don't know, sijajua kwa English wanahitaje. Nisaidie bado kwa comment eh. Ukizipata sokoni utasikia zinauzwa sijui 4 10 hizi. Naona, angalia baraka ya watu wa shamba, wamezipata for free, zinazaa mazao, watoto wanakula, hakuna mtu anafukuzwa. Lakini ingekuwa imemea nje kwenu ingekuwa unapiga wenzako kila siku. Tujifundishe kukinai, tujifundishe kutosheka. Mwenyezi Mungu ameuleta huu mti na hii mbegu na ruzuku zake, yeye ndo anazikuza, sio ujanja wetu. Sasa kwa nini ukimwona mwenzako anakuwa riziki nazo unasikia vibaya, mwanaweza kumpiga, mwanamfukuza? Na ndio maana Mungu anakupima na vitu vidogo, anakupa mkunazi. Ukiweza kuishi na watu vizuri, kesho nakubariki ruzuku nyingine, sababu anajua kwamba wewe ukipata unaweza kula na watu. Unaona wenyeji hata wanishughulikii, mimi nimekuja nakula kunazi na enjoy na wao. So mjifunze kutembea kwa watu wenye roho safi. Hapa sio sehemu nyingine, ni Bamburi Kashani. Mwakilishi wodi wa eneo hili ni Honorable Patrick Mbele, anakaa katika assembly ya Mombasa. Patrick Mbele ni kiongozi bora sana, ni kiongozi ambaye amejaribu kufanya mambo kadhaa kadhaa, lakini pia kuna mambo ambayo wananchi wako wanasema ya kwamba huku Kashani pia ni Kiembeni. Jaribu kutembea mashinani kidogo, wasalimie, wanakupenda sana, sio kwamba ati hawakupendi, lakini wanatamani kukuona nyuso zako. Wanasema kwamba MCA wao ni kijana mdogo, kuna tabasamu fresh, na ndio maana bado wako na matumaini na yeye. Usikose kulike, kushare na kusubscribe pale YouTube ni Selabonde Media. Nitakujuza mingi ambayo wewe hujui, nitakupeleka sehemu nyingi ambazo hujazijua. Tatizo ni kwamba mimi naongea kuhusu kunazi, nyinyi hamniangalii mimi, mnaangalia Meja. Unaona? Hiyo ndio shida yenu. As long as ninamwangalia Meja, nitawaambia kwamba pale Nyali 2027 tembea na Meja. Tunaamini ya kwamba uongozi bora lazima kuwe na baba ndani ya nyumba. Meja ni baba ambaye anaweza kurule vijana wa Nyali, ni baba ambaye anaweza kutusimamia sisi kama jamii ya Nyali, na ni baba mwenye experience ambaye ametoka nayo katika jeshi, katika masuala ya usalama tutakuwa hatuna hofu. Nyali is a place to be. Nyali ni home, Nyali ni nyumbani. 2027 vijana tembea na Meja, wazee tembea na Meja, bodaboda tembea na Meja, mama mboga tembea na Meja, kila mtu tembea na Meja, na tuahidi ya kwamba baada ya 2027 kutoka kwa uchaguzi, sisi kama jamii ya Nyali tutaona mafanikio na matunda yetu. Halo, mimi nala kunazi, wewe sio unakula nini? Pizza. Mimi sina hela ya pizza.